Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba ni afueni kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Baharini Kikambala huko kaunti ya Kilifi, kwani itakumbuka kwamba mwaka 2017 takriban asilimia 25 ya wanafunzi hao waliathirika na mdudu funza. Hii hapa taarifa yake Laura Rua.
Funza ni mdudu anayeota kwenye kidole cha binadamu kutokana na uchafu au hata kutovaa viatu kulingana na mazingira husika. Kulingana na takwimu za humu nchini, maeneo kame huwa kwenye hatari zaidi ya kuwepo kwa mdudu huyu, huku wanaoathirika zaidi wakiwa watoto kati ya umri wa miaka 5 na 15. Kutokana na hilo, tumepata ari ya kutembelea mojawapo ya kaunti zinazokisiwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaoathirika na funza, ambapo tumetaka kubaini ni nini hasa chanzo cha wadudu hao kukita mizizi eneo hilo. Shule ya msingi ya Baharini eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi, ina takriban wanafunzi 1000, hii ikiwa wazi kwamba elimu bora ni changamoto eneo hili. Ili kubaini ukweli wa mambo, mwalimu wa shule hii Margaret Mbaji anatupasulia mbarika kuhusiana historia ya shule hii.
Miaka iliyopita, japokuwa sikuwa nimefika mimi hapa, nimekaa muda kama wa nusu mwaka hivi, lakini kutokana na ripoti ya wenzangu ni kuwa watoto karibu robo nzima ya shule walikuwa wameathirika, ama zaidi kidogo, na tatizo lile la funza. Hata kuna wakati kuna watu walikuja fanya kampeni ya kuwaosha miguu na kuwatibu. Sasa tumeendelea kuwa vizuri sasa.
Je, umeshawahi kuishi na funza vidoleni mwako kwa takriban miaka 6? Itambulike kwamba mdudu huyu pindi anapovamia miguu yako hukua, kutaga mayai na hata kufanya makazi vidoleni mwako, jambo linalokuwa kero na maumivu zaidi kiasi cha kushindwa kutembea, kulala au hata kusoma vizuri.
Yaani nilipokuwa nawatoa ilikuwa ni shida sana, ilikuwa hata kuvyoga pia. Yaani hawa wanyama ni kitu kingine kibaya sana. Ukiingia nyumbani, mara watu wakiingia mle ndani wanasema humu ndani nimesahau kuingia bila viatu kwa sababu ya funza. Na mamangu wao alikuwa anawaambia kwa sababu gani umeingia humu ndani na unajua kuna funza. Na yule mtu akiambiwa vile, yani wao ondoka, lakini ile kimadharau sana. Masomo yangu yalikuwa chini sana. Maanake kama mwalimu yafundisha huko, yani wao wachukua kigongo wajiangalia angalia wapi ndo panawasha, uangalie kama ni funza umtoe, kama ni yani kama ni mahali tu ambapo panawasha peke yake.
Sasa alivyokuwa amenishika sasa alikuwa siwezi jua kama alikuwa ni wadudu gani. Mpaka nilivyokuwa nimeshika nao wengi. Sasa ndo nikafanya kuambiwa niko na funza. Nyumbani ilikuwa hivyo, nilikuwa nafanya kuambiwa keti kivyako. Mara mamangu anafanya kuniosha na nitoa na kunipaka dawa. Ni wajiweke wasafi, wasicheze kwa michanga kama venye nilikuwa nacheza mimi.
Kutokana na mazingira haya, uwezekano wa wanafunzi kuathirika na funza shuleni humu ni wa asilimia kubwa, japo Mbaji anatofautiana na hali hii.
Ilikuwa linakaa kama ni tatizo kubwa kidogo, lakini kwa wakati huu twashukuru. Lile tatizo limeweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Nikiongea hivi, wanafunzi ambao wameathirika ni wachache, hawezi fika 50.
Uongozi na usimamizi wa shule hii umejitahidi kuboresha mazingira sawa na kutoa elimu bora kwa wanafunzi licha ya changamoto kadhaa wanazopitia.
Kwa mfano, wapo vijana ambao wamesalia nyumbani na kutofika shuleni sababu ya kuchekwa wanapofika shuleni, wakati mwingine pia kuzongwa sababu ya kwamba wanafunza. Limekuwa tatizo sugu sana kwao, kwa maana kama walimu tumejitahidi angalau kusaidia hali kama hii, ila pia wakati mwingine inakuwa ngumu sana, kwa maana shida kama hii huwa inahitaji suluhu pia kuanzia nyumbani.
Wito umetolewa kwa Wizara ya Elimu na Afya kaunti hii, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wasamaria wema kujitokeza ili kukabiliana na athari za mdudu huyo hatari, ikiwemo kupatikana kwa viatu madhubuti kwa wanafunzi na wenyeji, dawa za kudhibiti wadudu hao, huku wakaazi wakishauriwa kudumisha usafi kila wakati. Ni dhahiri shahiri ya kwamba mazingira yasiyo nadhifu hupelekea kuenea kwa tatizo hili. Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Laura Rua.